Rehema mwenye kurehemu. Nimefarijika sana kuona ndugu zangu mashabiki na wanachama wa Simba leo wapo kwenye kijiwe chetu. Tangu juzi huzuni imetawala sana hapa. Moja, kukosekana kwa Mikoi Kisugu. Kuna taarifa zinaendelea kwamba Mikoi Kisugu anatafutwa na baadhi ya wanachama wa klabu ya Simba. Lakini kwa ukarimu wetu, kwa hisani zetu tumekwenda kumaliza mgogoro huo. Kisugu leo yupo katika maskani yetu na nafikiri maisha mengine yataendelea kama kawaida. Lakini pili, umeniuliza kuhusu mkutano ule ulikuwa ni wa viongozi au ni mkutano wa nini?
Kisugu alikuwa anakwambia. Kwa hiyo mimi nimenukuu alichosema kukuambia wewe uthibitishe ni kweli ama sio kweli.
Ule ni mkutano wa Yanga. Kwanza nimweke sawa ndugu yangu huyo. Ule ni mkutano ambao unahusiana na watu wote wa Yanga, wakiwa wanachama, wakiwa na viongozi wa Yanga. Lakini general kwamba ule ni mkutano wa nini? Wa Yanga. Ni mkutano ambao pengine ukawa una hadhi kubwa sana katika bara la Afrika. Na umeona kuna mambo mengi sana yamejadiliwa pale. Moja, kupitia waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa amekwenda kuihakikishia klabu ya Yanga mbele ya umma kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Suluhu, serikali imekwenda kutoa zaidi ya bilioni 400. Zaidi ya bilioni 400. Waandishi lilekeni sawa, mwende mkawaambie watu kwamba serikali imependezwa zaidi na klabu ya Yanga kwa kuamua kutoa zaidi ya bilioni 400 kwenda kuhakikisha ujenzi wa pale unakuwa sawa na kuhakikisha Yanga wanapata uwanja ambao utakwenda kunufaisha nchi ya Tanzania. Sawa sawa. Lakini kuna mambo mengine yamezungumzwa, mambo ya mataji na mambo ya mafanikio. Kuna jambo la hasara pia limezungumzwa kwamba kuna hasara zaidi ya bilioni 1. Na hii hasara imekwenda kusababishwa na wanachama wa Yanga. Wanachama ambao mwaka 2022 2023 walikwenda kujisajili zaidi ya wanachama 20,000. Lakini juu mwaka huu wamekwenda kujisajili zaidi ya wanachama 17,679. Hii ndio hasara ilipopatikana. Kwa hiyo lazima tuwaambie wanachama wa Yanga, bado mna ajenda kubwa sana kuhakikisha mna brand timu yenu. Bado mna dhima kubwa sana kuhakikisha timu yenu inakuwa miongoni mwa timu kubwa katika bara la Afrika. Sisi hatuwezi tena kuwa kama wale maisha ya Kariakoo, Migogoro FC. Hatuwezi kuwa, tumeshavuka.
Sio shida zenu.
Hizo sio shida zetu kabisa. Leo hii mzee wangu hapa Masatu finya tangawizi tu.
Na ni kweli.
Hakuna namna.
Hamna shaka.
Hakuna namna.
Tuko vizuri.
Hamko vizuri.
Tuko vizuri. Takuleta ligi.
Hakuna mwanaakili yoyote wa Simba Sport Club akaenda hadharani akasema sisi tuko vizuri.
Ni mimi peke yangu.
Hakuna.
Eh?
Mimi niko pa. Sina ngono nagonga kahawa hapa.
Hakuna.
Niko vizuri nagonga kahawa mambo yanaenda.
Hakuna mwanachama yoyote mwenye akili wa Simba akasema Simba hali ni shwari. Hakuna. Na kama yupo hapa tokee.
Mimi sinipo. Kwa niko mbali.
Siku nyingine kwa namtetea tajiri kwamba mimi nitasimama na Mo afe baba yangu kuliko Mo, si wapo? Sasa waje kipindi hiki wathibitishe maneno yao. Wewe dede wewe.
Alafu Jumamosi bwana, mashabiki wa Simba bwana wameitisha mkutano watafanyia pale Gwambina. Lakini wapo wengine Mikoi Kisugu anasema atambui huo mkutano.
Ndio maana nikakwambia hakuna mwana Simba yoyote duniani atakayekuja mbele atakwambia kwamba hali ya Simba Sport Club iko sawa.
Kitu. Bora itafuja huyo.
Unaona kabisa wanachama wa klabu ya Simba wanakwenda kukiuka matakwa yao. Wanakwenda kufanya mkutano pasipo viongozi wao kuwapa baraka. Ipo sawa?
Haipo sawa.
Hizi ndio shida za Simba.
Kwenye mkutano wa AGM, wa Annual General Meeting ya Young Africans, kila aliyekuwa akisimama lazima aizungumzie Simba Sports. Ali Shabani Kamwe, Engineer Mkuchika, wengi wao waliosimama pale walikuwa wakizungumzia Simba Sports. Ndumbaro, wengi wameizungumzia. Nini hasa ambacho unakiona ndani ya Simba Sports mpaka kugeuka kuwa sehemu ya mazungumzo kwenye mkutano wa Young Africans?
Umetaja watu makini sana sana kwenye nchi ya Tanzania. Lakini nenda kule Mirembe, kamchukue mtu yote mwenye matatizo ya akili, mwambie izungumzie Simba, atakwambia Simba hamna kitu.
Kamchukua mtu yote pale kwenye hospitali ya Mirembe, watu ambao wana utingifu wa nini? Wa akili, waambie zungumzie Simba Sport Club, atakwambia miongoni mwa timu mbovu Afrika ndio hii. Haiwezekani. Kila tukiamka ni migogoro. Alafu bahati mbaya sasa watu wa Simba migogoro yao ni ya ndani kwa ndani, ni ya wenyewe kwa wenyewe. Ingelikuwa kwamba sisi ndio tunawapa migogoro, wangetafuta sehemu ya kujificha. Lakini nyenye waandishi mashahidi, CPA wa klabu ya Simba amekwenda kudhibitisha kwamba tajiri hakuweka mzigo. Na CPA huyu mwaka jana si mwaka lini alikwenda akasema kwamba CPA aliweka mzigo, tajiri aliweka mzigo.
Tajiri.
Leo hii jana umemsikia kuna watu wanazungumza kwenye Wasafi kwamba mkutano wa Simba unaenda kufanyika baa. Sio mimi. Wenye watu wa Simba jana walikuwa Wasafi wanasema CPA ametukosea. Haiwezekani mkutano wa Simba Sport Club kwenda kufanyika baa. Hao wameenda kufanya mkutano baa. Mungu. Lakini tunaambia watu wa Simba, mchawi wenu ni sisi.
Kivipi?
Mchawi wenu ni sisi. Kadri mnavyotafuta njia za kutatua migogoro yenu, sisi tuko kilingeni tunatia ubani.
Nani alaumiwe kwenye hili ambalo linaendelea hivi sasa? Maana limekuwa na ni sakata baina ya wajumbe wa bodi, kwa sababu mwenyekiti mpaka sasa hivi hajatoka kuzungumza neno lolote. Waliotoka kuzungumza ni wajumbe waliochaguliwa na wanachama kwenda kwa mwekezaji kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Mifumo ambayo wanasema kuwa wanahitaji kuiweka sawa ni mifumo ya namna gani ambayo tangu 2018 ulipoanza mchakato hadi kufikia hivi sasa haijakamilika?
Umeuliza swali zuri sana. Nani alaumiwe? Baina ya wajumbe, baina ya wanachama, baina ya viongozi? Ndugu zangu na tajiri, ndugu zangu waandishi, nyinyi mlokulia kwenye familia za wazee, chakula kimewekwa kati ya baba na mtoto, nani anapaswa kuchukua nyama wa kwanza?
Natafuta Kiafrika baba anaotafuta.
Basi hao wanachama watakiwa walaumiwe. Haiwezekani wanachama wanakwenda wa kwanza wanaitisha mkutano kwa kibali gani? Wanachama wanakwenda kumkosoa kiongozi wao kwa kibali gani?
Si kwa mujibu wa katiba.
Katiba ya Simba ibara 23 inaweka wazi. Kama unahitaji kufanya mikutano, hawa watu wa Simba hawa wazee hawa walofilisika. Hawa.
Kina Masatu. Yaani Simba ni raha sana kwa sababu kuna mtu wa pembeni anaijua vizuri zaidi kuliko hata klabu yake.
Ngoja.
Sisi tunazungumza nini? Acha maliza kidogo bwana mdogo, hamna hata shida.
Kwa ndio maana mmemwachia amalize tu.
Haya, malize tu. Sasa sisi anaizungumzia klabu kubwa barani Afrika yenye mashabiki wengi. Hayo mwenyewe miongoni, mwacha aendelee kutiririka. Endelee mwanangu. Nagonga kahawa tu.
Unasikia aligoma kuzungumza vijeni hao. Mbona wanasema sasa? Si waligoma?
Umenifurahisha sana. Kwa sababu gani?
Si mligoma?
Wewe lazima uzungumzie klabu kubwa barani Afrika na lazima uijue mpaka katiba yake. Hilo limenifurahisha sana, ndio nagonga kahawa hapa.
Anasema klabu kubwa barani Afrika yenye migogoro.
Endelea. Na siku zote
Watasema hawa.
kwenye neema hayo yote yakosekani. Leo naona Yanga kwa vizuri sana kwa sababu hakuna shida. Subiri apigwe mechi mbili uone. Tutakuwa na shida kubwa kuliko hii ya kwetu inayozungumzwa ya kirafiki.
Alafu ulikuwa unasema kuhusu ile hasara ile ya bilioni 1.9 ya Yanga ile.
Mimi sihusiki na Yanga brother. Mimi si timu unaniuliza sijui. Nitakuwa ninatenda dhambi bure, sijui timu unaniuliza mimi sijui.
Kama wewe kama mchambuzi wa uchumi.
Muhusika si huyu hapa. Huyu alikuwa kwenye mkutano nitatajibu.
Kama mchambuzi wa uchumi, mimi najua kwenye uchumi uko vizuri.
Siwezi kuhangaika na kitu kisichonihusu.
Kama mtaalamu wa uchumi.
Usioga majibu.
Huyu hapa, huyu hapa.
Jibu basi. Yanga imepata hasara bilioni 1 aje.
Mimi sijui.
Unaogopa nini?
Sihusiki.
Mzee Masatu, kuna asilimia 51 za kwenu ninyi wanachama mnazozimiliki, lakini kuna 49 ambazo mpaka hivi sasa hazijaenda direct kwa sababu mchakato bado haujafanyeje, haujakamilika. Hapa swala lililopo, mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba Sports ambao hizo 49 zinaelekezwa kwa mwekezaji mmoja. Ukifuatilia andiko la Hamisi Kigwangalla anakuambia ile nafasi inapaswa kuwa na wawekezaji watatu na wasiopungua watano kwenye hizo hisa 49. Kwanza, unaungana naye kwa asilimia ngapi? Pili, ni kuwa Mo azichukue zote 49.
Unajua tatizo linakuwepo ni moja. Bahati nzuri umemtaja Kigwangalla, ungempata angekupa utafiti mzuri na majibu mazuri sahihi aliyokuwa nayo.
Mimi siwezi kuyatolea majibu hayo kwa sababu mimi sina weledi nayo kwa kiasi kikubwa. Lakini kuna chombo kinachohusu mambo ya uwekezaji kipo. Kile mkikifuata kitatupa majibu sahihi. Lakini ukituuliza sasa hivi sisi hapa unakuwa kama mimi unanionea.
Mmechanganikiwa.
Unanielewa? Kwa sababu kubwa moja tunajiuliza. Sawa na wewe. Sawa. Aanze mtu kutuhumu tu kwa sababu tayari ulishapambana, ulishafika juu. Lakini wakati mwanzo, wakati uko chini, wala hakushughulika na wewe. Mbona Simba imekuwa tamu kwa kila mtu kuizungumzia hapa ilikofikia? Mbona huko mwanzoni ilikokuwa chini kule, mbona watu hao kupatikana?
Hatua ilizopiga ni za kuonekana wazi, kwa zimeonekana na pengine zimevutia wengi zaidi kwa upande wa Simba Sports. Inaweza kuwa jibu rahisi zaidi.
Sasa yule ni nani aliyesababisha kufika hapa? Mpaka ikavutia Simba ni nani?
Ni huyu Mo ambaye alikuja ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Sasa ndio mfuate sasa, mkamuuliza maswali ya 49, anataka amgawie mtu au asimgawie? Ulishathibitisha kama kafanya vizuri mpaka ilipofikia hapa kila mtu anaizungumzia Simba, si ndio?
Ninyi
Sasa kama amefanya vizuri yeye kaitoa chini kuileta mpaka huku juu.
turudi kwenu ninyi wanachama ambao ndo mnachakata haya yote ndani kabla hayajatoka nje. Wewe unaona ni sawa 49 ziende zote kwa mwekezaji?
Yapi? Yapi? Tuitafute katiba ya klabu ya Simba inasemaje?
Ndio hiyo ambayo ipo kwenye mchakato sasa, haijakamilika kwenye kipengele cha mwekezaji.
Kwa hiyo wewe unachoshauri tuitoe.
Nakuuliza wewe,
Tuikatishe safari yake siendelee.
bado haijakamilika.
Ulishasema tayari bado haijakamilika. Tuitoe kama tuirudishe nyuma.
Wewe sasa mwenye timu unawaza nini juu ya hilo? Mtazamo wako wewe kama mwanachama na mshabiki wa Simba ni upi?
Sasa hivi unajua kuko hivi. Na mfano mmoja hata juzi nilikuwa nasema, mwanamke yote ukimpa talaka, ukampa talaka, atakayekutana naye anataka kusema unajua yule mwanaume yule hata ume, kwa sababu anakuwa na hasira, anakuwa na mawazo yake. Lakini ili aminike, anatakiwa aseme akiwemo wapi? Ndani ya nini? Ndani ya ndoa. Sasa sisi hatuwezi kuwasikiliza. Haya yote sisi hatuwezi kuwasikiliza sasa hivi haya. Sasa mkweli ni nani sasa?
Mzee Masatu, katiba inawaruhusu kama alivyozungumza, ibara ya 23 inairuhusu bodi ya wakurugenzi kuitisha mkutano wa dharura kwa wanachama wake, na imeelekeza namna ya kuwaita wanachama wao kupitia matawi yake ili kwenda kuzungumza yale yanayoendelea ndani ya Simba Sports. Mnayasikia tu na kuyaona kwenye vyombo vya habari, wajumbe wakitoka na kuzungumza ya kwao peke yao pasi na kushirikishana kwa ninyi wanachama kabla hayajatoka nje. Wanachokifanya ni sahihi na wanazungumza katika muda sahihi kupeleka kwa umma, kwa maana ya mashabiki, wadau wa michezo, lakini wanachama wa Simba Sports,
Mimi nasema hivi. Tuzungumze sasa ukweli, nataka kuzungumza wewe, sawa? Klabu ya Simba kwanza moja, hiyo ibara 23 sasa hivi haiwezi kufanya kazi. Kwa sababu kuna kigezo kimoja hakipo.
ambacho
Mkurugenzi wa mashabiki yupo?
ndio huyu nafasi yake imetangazwa hivi sasa, ipo wazi, hayupo ndani ya Simba.
Yupo, jibu. Sasa kigezo hicho bado hakiwezi kufanya kazi kwa sababu hakijakamilika. Cha kwanza kabisa. Pili, hawa wanaofanya ndio tunawashangaa kama walivyowashangaa, kwa sababu mjumbe wa klabu ya Simba kwa mimi ninavyojua hana mamlaka yote ya kuitisha mkutano kama yeye zaidi ya mwenyekiti wake. Sio, umeelewa?
Nakuelewa,
Sasa ina maana wao katiba mkononi hawana.
walikuwa nayo na walikuwa na memorandum pale,
Wanaisema inawaruhusu kwamba kuwaita watu kuwapeleka kote kwenda kufanya mkutano wakati wote. Sikiliza basi, nakuuliza swali langu.
Ongea.
Katiba inawaruhusu?
haiwaruhusu wao kuitisha nanili.
Basi kama basi tumemaliza, majibu utakuwa nayo wewe. Hii nimemaliza, nimeishia hapo.
Lakini mmepokea kile walichokizungumza pale, tajiri anawadai bilioni 20 zile geuzeni kuwa mtaji.
Mimi siwezi kupokea. Mimi siwezi kupokea. Nalipokeaje? Mimi na akili timamu. Najua kutafakari mambo na kujua. Yaani tu uje uniambie wewe kama sasa hivi uniambie kwamba Radio 1 haifai kabisa. Radio 1 ukifika pale inakula watu wanakufa, wakati kila siku habari zake zinatoka zinafanyaje? Mimi nakubalia.
Utakubalia?
Lazima utafakari kwanza.
Utakataa.
Basi ndo kama hilo tuliachana nayo,
Kwa hili umetafakari umetoka na jibu gani? Ili umetafakari umetoka na jibu gani?
La kufanyaje? Mimi naona kitu cha kawaida tu, kama mtu ameamua kujifurahisha kwenda kupiga kelele tu.
Sasa mipasuko hii mzee Masatu ambayo
Haiko mpasuko hiyo, achana nayo, mpasuko haupo. Hakuna mpasuko.
Migogoro ipo.
Hao ni wauni tu kama wewe waliojitokeza kuja kama hapo kwa zako, ni wauni tu. Hakuna mpasuko, hayo ya kwako ya bebe mwenyewe.
Wale si ni wajumbe wa bodi?
Mpasuko Simba hamna.
Wale si ni wajumbe wa bodi waliozungumza yale maneno wa bodi.
Wajumbe? Sasa kuna mtu mjumbe wa bodi anakwenda uchochoroni, anakwenda ukanyaga kitu anachokiongoza. Yaani wewe katiba unayo mkononi na kuongoza kuiongoza hiyo klabu, unaikiuka tena.
ulizungumza
Wewe unakwenda uchochoroni kule unaanza kuwaita watu kama wewe njoni tuje tuzungumze. Mamlaka unayo?
mzee Masatu,
Na ndio maana wenzetu au mfano mzuri ndani ya serikali yetu, mama yetu kipenzi Samia Suluhu anapomteua mtu anaapa. Kwa nini anaapa? Ili akatekeleze yaliyomo ndani ya katiba husika. Sasa kama unaikiuka, maana yake usoko uondoke. Si ndio? Sisi tunafuata katiba ya kila msimu ndio tutengeneza mwongozo, sisi kutuongoza. Wewe ukizungumza nje wewe ukikiuka utaratibu ujulete, mimi siwezi kusikiliza, sikusikilizi. Sasa mimi na akili timamu. Nakusikiliza nini?
Shida unaiona iko wapi? Maanake wapo wajumbe wa bodi wanamtuhumu labda mwekezaji, maana rais wa heshima Mohamed Dewji Mo, lakini Mohamed Dewji Mo anawatuhumu nao uongozi wake, kwa maana wale wajumbe wa kwenye bodi, lakini wanachama pia wakiwatuhumu viongozi baadhi kama wakina Salim Try Again pamoja na akina Murtaza Mangungu. Maanake kila mtu anamlalamikia mtu wake.
Mimi ningeona jambo jema sana. Wote unawataja wale wangeita mkutano mkuu, wakatueleza ndani ya mkutano mkuu, tungeona tu wa maana kabisa. Wote wapo. Mo yupo, mwenyekiti wa bodi yupo, mwenyekiti wa klabu ya Simba yupo, wajumbe wenyewe wote wapo, wamejaa wote kwenye high table pale. Halafu ndo anatupa vitu vya namna hiyo. Sisi tungeona kweli jambo hili liko serious na liko vizuri.
Kwa hiyo inapigwa swali, inapigwa hoja, anajibu.
Wanaume kwa ndani wanapiga makofi wako ndani. Lakini wewe ukazungumza ukatengeneza hoja yako barabarani ujulete Masatu hajajibu. Mimi sifanyi kazi ya namna blaza. Sifanyi kazi. Ya sifanyi.
umekuwa ukizungumza sana ukubwa wa Simba Sports kama ambavyo wewe mtazamo wako ulivyo. Umekuwa ukizungumza vizuri katika msimu uliopita, ulizungumza vyema zaidi pindi ulipokutana na Al Ahly. Ni wakati sasa wa kufanya marekebisho ndani ya kikosi cha Simba Sports, muda ambao klabu inatakiwa kuwa nguvu moja kama kauli mbiu ya Simba Sports. Mambo yanaonekana kuwa ndivyo sivyo. Wananchi ambao ni mashabiki, wadau pamoja na watu ambao wanahusika na mambo ya football wanajiuliza Simba inapata muda,
Shida itakuwa kwa baba na mama. Baba na mama wametulia, wako safi, hawana hata shida kwenye TV na wanabadilisha channel tu na gonga mama kaniletea soda kwenye friji, watu tunakunywa.
hawana wasiwasi.
Lakini mtoto anakuja kunongonya, anakuja kusema bana baba, unajua matembele bana kwa kweli ametuchosha. Huyu kashiba, kwa kweli una njaa huwezi kusema namna hiyo. Yaani Simba unakosikia ni kawimbi kadogo wako pembeni mbali kabisa. Unaelewa? Hata jahazi haliwezi kutikisika. Wanaume wako kwenye kazi, wanazidi kupanga mikakati, Simba itarejea kwenye ubora wake.
Na ile kauli ya Ahmed Ally endelee kushikiliwa kwamba tajiri atatoka front kwenye usajili wa msimu wa 24 25.
Ahmed Ally yuko wapi sasa hivi? Umeangalia jana yuko wapi?
Anaenda zake Mara kule Mara,
Sio kwamba anaenda zake mara, anapiga kazi mara na msomo wote umetikisika. Kungekuwa na shida angepata nafasi ya kwenda kufanya kazi ya kuimarisha klabu.
anaenda kuambia wana Mara ukubwa wa Simba.
Acheni mambo ya mambo ya barabarani hebu acheni nayo bana.
Simba Sports ni kubwa ujue mzee Masatu.
Na ndio maana kuna mtu anafanya kazi mara pale. Na watu wote pressure, haya maneno haya uchochoroni mnayoleta nyinyi watu wa habari hawana. Kwa sababu kuna watu wanafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Subiri kesho kutwa ndio usajili tarehe 16. Tarehe 16 usajili.
Tarehe 15 dirisha wazi, watu wanaanza kushusha vyuma hiyo 16 wiwa.
Njoo niulize sasa. Njoo niulize sasa.
Tutakuuliza hata Baleke amekuja kufanya.
Njoo. Sasa.
Baleke si umemuona jana? Chamazi.
Blaze, Tanzania kama peponi. Tanzania ni mbaya kwa sisi wazawa wa nchi hii, lakini kwa foreigners wote hapa kama peponi. Lazima waje tu. Wale usitaki kumshangaa huyu. Wako wengi tu.
Nchi ya ahadi kwa watu wa soka.
Kuna mtu mmoja alikuwa anasema anaisaidia Yanga kuirisha na kula kitu, ni tajiri mkubwa, lakini leo yuko Lindi. Wewe unasemaje? Yuko Lindi.
Na sasa hivi anaongea Kimwela vizuri tu. Na Kikongo kimeshapotea. Brother, Tanzania ni sehemu ya peponi. Na imani hata Tanzania ukisha kufa, wewe usipate pepo kaenda moto kwa sababu tayari uko peponi tayari. Kuna mtu, kuna Uchebe yuko hapa, mzungu huyo. Yuko Singida analima ana nani? Alizeti. Mayele yuko hapa mpaka familia yake ipo. Kwa akitoka kula aendi Kongo tena, anafikia Dar es Salaam, Magomeni, anaenjoy anarudi zake Misri. Jamani, hayo Tanzania wewe iache kama ilivyo.
Hichi ni kivutio cha wengi.
Kuna siku moja ndugu yangu alinionyesha jambo moja. Akaniambia kuna mtu alikuta Bukungu, sawa? Alimwambia viongozi wa Simba hivi, sasa sikilizeni. Sitaki saini fee wala nini. Yaani mimi hata mshahara sitaki, mnanipa posho tu ili nibaki ndani ya klabu ya Simba. Sio leo.
Raha za Tanzania.
Baba, Tanzania mbaya mimi na wewe, sio kwa wageni.
Na raha hizi sasa hivi wanazipata wana Simba, ndio kizuri.
Nani? Sisi tuko kwenye good time muda wote. Hatuna shida brother. Yaani matokeo ya mpira. Hebu Jafet niambia kitu kimoja. Mimi na 10,000 hapa nitakupa.
Sawa.
Nitajie timu yoyote duniani unayojua wewe tangu ilivyoanzishwa na kupanda mpaka leo iko kwenye kilele cha ubingwa tu kwenye nchi yote duniani nitajie.
Haiwezi ikawepo.
Sasa mambo ya football brother yana hata shida.
Mnakubali kuwa Simba hivi sasa haijawa katika ubora huo.
Ndio basi tumekosa ubingwa, unapokosa mataji na maana unakuwa upo kwenye ubora. Si ndio? Unajitengeneza tena kurejea kwenda kuchukua mataji kurejea kwenye ubora wako. Si ndio? Hilo linafanyika. Na hiyo ndio ajenda kubwa. Na hiyo ndio ajenda kubwa ya klabu ya Simba kuirejesha Simba kwenye hadhi yake. Sasa sijajua kama ndugu yangu kwenye ule mkutano amepenyeza upupu kwa baadhi ya watu waweze kuleta vurugu ili sisi tusifanye yale yakusudiwa. Blazo umechemka na ubingwa wa nne upati.
Ubingwa?
Wa nne wewe upati. Hizi kelele ndogo ndogo za chulo ukipita na nyamaza, unaendelea safari yako, ukifika mbali anaanza kupiga kelele.
Dosa, umemsikia hapo mzee Masatu anachosema ubingwa wa nne upati, lakini tumeona jana kwa maana wafanyakazi katika idara ya habari ya Young Africans wakiongea na Stephane Aziz Ki, mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Naye akisema akiwaambia bwana wamuahidi kama mwakani anaweza kuwa tena mfungaji bora, akasema bwana kuna watu pale mbele Prince Dube.
Ili swali niulize mimi. Niulize mimi. Aziz Ki anaambiwa muahidi.
Atoe ahadi yani kwa mashabiki wa Young Africans kama atakuwa mfungaji bora tena kwa msimu unaofuata. Lakini yeye akasema bwana anakuja Prince Dube.
Ile kijini ulichompa kimekufa. Yaani mchezaji anauliza ndio kwa mfungaji bora. Mbona Yanga mna unajisi mpira kuletea shida jamani?
Priva Abiudi Shayo alimuuliza Stefan Ki Azizi awaahidi kuwa pengine kwa msimu utakaofuata kama atakuwa pia ni top scorer, lakini akavujisha friji lake ambavyo haligandishi kuwa yeye sio striker, yeye ni midfield.
Rekodi itabaki kwa Kagere peke yake. Hiyo ya kurudi mara mbili juu mfungaji bora kwa kiatu.
Sasa eneo wanalohudumu ni tofauti.
Haiwezekani, haiwezekani.
Eneo ni tofauti kwa Kagere.
Kagere peke yake ndo kafanya mambo hayo nchini hapa.
Kwa nini
Kapiga 20 na ngapi? 23, kaja kapiga 26. Kwa hiyo tuangalie. Wewe mguu mmoja kama landa ule ukiweka mguu kulia mpira umeondoka.
walimpa kijini, unataka kusema walimpa kijini?
Ala kijini kidogo wewe boss, tunawajua hawa. Wao wanachaguaga mtu mmoja wanampachika dunia lao pa.
Mungu.
Ambaye mtiifu, hana kiburi, hana jeuri ndo anapewa. Lilitoka Mayele kapachuka tena yule bwana mdogo.
Azizi.
Unanielewa?
Kwa sasa hivi anaweza akachukuliwa yule
Nani sasa akuja kupewa Dube. Dube ni mtaratibu mpole, hana shida.
Jafe, Mzee Masatu amezungumza mambo mengi sana. Lakini bado nataka nimrudishe nyuma kwenye ibara ya 23.
Mimi ndo ya kwangu sasa nitakuwa nizungumzo ya juu.
Ibara ya 23 ya klabu ya Simba imeweka wazi. Nafikiri wewe unayo, huyu anayo, huyu hawezi kuwa nayo ibara ya 23.
Nisikilize nikwambie, ibara ya 23 inasema hivi.
Ngoja basi.
Ibara ya 23 inasema hivi. Wanachama ili waweze kuitisha mkutano mkuu ni lazima wajiorodheshe wanachama 1000. Wapeleke hoja yao sawa kwa mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, ambaye ataipeleka hoja hiyo kwa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi. Wataitisha mkutano mkuu kwa ajili ya hoja hiyo iliyoombwa na wanachama wa klabu ya Simba kuita mkutano. Wewe unajuaje? Tena nafasi ya 5 guys.
Amejitahidi kutoa maelezo kidogo, lakini
Sasa nimejitahidi ndio ibara ilivyo, kaisome nafasi ya 5.
wanachama 1000 waliokuwa hai.
Jafet, soma iko kipengele kinasemaje hapo? Ibara 23.
Ibara ya 23 inasema, ibara ya 23 ya katiba ya Simba Sports inasema kuwa kipengele cha kwanza inasema bodi ya wakurugenzi inaweza kuitisha mkutano mkuu wa dharura kama itaona inafaa. Kipengele cha pili inasema endapo wanachama hai wasiopungua 1000
Hapo hapo leti. Hapo hapo. Zuia hapo hapo.
Hapo hapo.
Wanachama hai wasiopungua 1000. Tupo posta maeneo ya station. Kama kuna mwana Simba yoyote ambaye ni mwanachama wa klabu ya Simba kadi yake ilikuwa hai, nyosha kidole juu.
Mimi niko hapa. Mimi niko hapa.
Toa kadi yako. Toa kadi. Kadi yake ilikuwa hai.
Ngoja kwanza.
Kwanza wote wamepoteza sifa za kuwa kwenye huu mkutano.
Naam.
Wewe ngoja basi. Ngoja basi.
Hiyo ngojera.
Unataka kujua
Endelea.
Ngoja basi, ngoja basi.
waliona kadi, wamezungumza mzee Mkuku ana kadi, ana kadi 1000.
Wanachama elfu ngapi? Wanachama elfu ngapi waliokuwa?
1000.
Huyu kadi ana.
Tuonyeshe kadi yake iliyokuwa hai. Hilo la kwanza.
La pili.
Lakini la pili lazima pawe na mkurugenzi na katibu mwenezi.
Isome mpaka ende.
Kwa pawe na mwenezi.
Wale wana uwezo kuitisha, lakini mkurugenzi sawa, lakini mkurugenzi wa mashabiki ndio atakaye kwenda kuomba mkutano huo.
Sasa tunakuja kwenye Simba Sport Club. Mwenezi kwenye tawi la mashabiki wa Simba yupo? Eh?
Nenda mpaka chini kasome, nenda mpaka namba 5.
Kwa hiyo hapo unaona kwamba kuna sifa zimepotea wao kuitisha mkutano. Kwa hiyo tuambie wanachama na mashabiki wa Simba, haina faida yoyote nyinyi kuweka mikutano yenu pembeni.
Isome mpaka hapo, nenda mpaka mstari wa 5, alafu niambie.
Kwa wanachofanya kile ni batili.
Ni batili.
Dosa.
Waandishi lazima muambie wazi watu wa Simba. Unasemaje Jafeti?
Dosa.
Ni.
Tumalizie ili tuondoe utata. Hatupo kuzua mananili mizozo, tupo kwenye kuzungumza na kuzijenga hoja. Na kipengele cha pili kinasema endapo wanachama hai wasiopungua 1000 watajiorodhesha na kuwasilisha kimaandishi ombi kwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club, bodi ya wakurugenzi itawajibika kuitisha mkutano mkuu wa dharura katika kipindi kisichozidi siku 30 baada ya kupokelewa kwa ombi. Kwa maana maombi yatawakilishwa kwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Tatu inasema wito wa mkutano mkuu wa dharura hauna budi kupelekwa kwa wanachama kupitia matawi yao angalau siku 15 kabla ya mkutano.
Ni city hizo.
Nne inasema ajenda ya nyaraka nyingine muhimu zitapelekwa kwa wanachama kupitia kwenye, tusikilizane sasa. Namba 4 inasema ajenda ya nyaraka nyingine muhimu zitapelekwa kwa wanachama kupitia kwenye matawi angalau siku 7 kabla ya mkutano. Ajenda zipelekwe siku 7 kabla ya mkutano, huku wito ukiwa ni siku 15 kabla ya mkutano. Endapo namba 5 inasema endapo mkutano mkuu wa dharura utaitishwa kwa juhudi za bodi ya wakurugenzi, basi bodi ya wakurugenzi itaandaa ajenda. Endapo itaitishwa kwa ombi la wanachama 1000, ajenda itakuwa na masuala yaliyopendekezwa na wanachama hao. Namba 6 kwa kumalizia inasema ajenda ya wanachama haitobadilika kwa hali yoyote.
Katiba ni ya sisi, kama unaweza kuijua wewe.
Tumeeleweka hapo?
Unaweza kujua katiba kuliko sisi.
Mimi nipo kwenye condition mbili. Condition ya kwanza ni waliokuwa hai. Condition ya pili ni katibu mwenezi. Hawa watu wapo. Ndio sehemu yangu mimi.
Chuma hiki hapa.
Huko 4 5 6 7 achana na hapo. Nataka hapa kuna wanachama wote wanaofika watano wa Simba Sport Club waliokuwa hai, number 1.
Natoka wawili tena mmoja unakuja watano.
Na mwenezi wa wanachama wa klabu ya Simba yupo.
Hakuna swala la mwenezi.
Eh?
Yuko amesikisiwa.
Yaani walivyoona kwamba huu mgogoro utakwenda ngoja basi.
Amesikisiwa si yupo.
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja. Kwa hiyo bado hawana dhamana wao kwenda kufanya mikutano.
Naye anakaimu.
Amesikisiwa si ndio?
Manake ili waitishe mkutano ni
Ikiwa ndo alikuwa
Ngoja, huwezi kusema na kaimu wakati juzi wametangaza kwamba wanamtafuta huyo mtu.
Sasa kwa mpaka.
Na bahati mbaya, ngoja basi, ngoja.
Sasa kwa
Mbaga.
Wewe bwana, wewe muulize wewe.
Bana.
Shida yake nini?
Haijitaki kutaka kuijua si.
Kwa hiyo wana Simba hawana haki stahiki ya kwenda kufanya mikutano. Hawana stahiki ya wana Simba kwenda kufanya maandamano.
Unapokuja kwenye hoja
Pili, waende wakamtafute mkurugenzi wa wanachama.
Hawezi.
Wewe sasa unashinda kuna kuambia. Kwa hiyo hawa wote hawa.
Atafute muda aijue Simba.
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi.
Sisi tunaijua kwa sababu ni ya kwetu.
Ngoja basi.
bana, wazee wamekushambulia sana hapa.
Ndio wanasema Simba ina migogoro, si ndio?
Hatujui. Ndio.
Sasa hapa kuna mtu gani anaweza kukanusha Simba ina migogoro?
Ndio. Mimi.
Sasa ana akili hiyo. Yaani wewe unakwenda dharau unasema Simba ina migogoro.
Haina.
Wakati juzi, ngoja bwana wewe dede. Juzi ulimuoji nani mkuu nani katibu mkuu wa wizara ya nani? Kama sio jana juzi ulimuoji. Akakwambia migogoro ni sehemu ya maisha.
Ndio.
Mkurugenzi wa Wizara ya Michezo alikiri kwamba Simba kuna migogoro.
Ndio.
Waziri mwenye dhamana ya michezo ambaye ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba Sport Club, Damas Ndumbaro, alisema ile hali iliyopitia Simba ni ya mpito.
Ndio.
Kwa hiyo
Ule mgogoro utakwisha. Amesema bwana sikiliza. Wewe unaniletea hawa.
Tuitie basi sasa tuambie.
Waziri mwenye dhamana ya michezo Tanzania amekiri kwenye mkutano wa Afrika juzi.
Muite.
Na ni timu yake.
Na ni timu yake Simba Sport Club.
Ulifikiri atakwenda kusema nini pale?
Angalia anauliza atakwenda kusema nini?
Wewe ulifikiri pale waziri atakwenda kusema nini?
Wewe dede.
Kama sikuwapamba hao.
Hii kesi yote inaendelea kwa Simba. Kumtafuta Mo, kumtafuta Mangungu, kumtafuta Try Again, kumtafuta Isa Masudi. Mchai wao ni sisi.
Alafu kuna kitu hapa mimi umenichanganya sana kwa umri wa wazee wangu hawa. Kwa umri wa wazee wangu umesema bwana hawana kadi ambazo zipo hai.
Yupo, yuko wapi?
Jamani, hebu
hapa kuna watu wa Simba zaidi ya 100 hapa. Watafute watano tu wanaambia hii kadi ya Simba.
Kadi wewe.
Ukalipia jana, weka Weka wewe bwana, huyu anataka kutishia nini?
Sio jana, za miaka mingi.
Walivyoona migogoro inahitaji watu 1000 ukaenda kulipia kadi. Walivyoona migogoro inahitaji wanachama 1000 walikuwa hai, ukaenda kulipia kadi yake.
Jana.
Jana hiyo.
Ngoja.
Sionyesha Ngoja.
shilingi ngapi?
Na Ahmed Ally sasa hivi yuko wapi?
Dosa.
Musoma.
Kaenda kwa kazi gani?
Jafet, bwana anaitwa nani?
Ahmed Ally yuko Musoma kwa kazi gani?
Juzi waliotangaza wamepata hasara.
Njoo kaya hapa.